Ah. Vipi ndugu yangu? Safi, kwema kabisa. Naona kumekucha. Safi. Nilikuwa naingia zangu hapa shop hapa. Mm. Naona leo wale wenzio wengine unakaga nao hapo hapo.
Kila muda utakaa na watu ndugu yangu.
Naam.
Inatokea kuna muda unatakiwa ukae mwenyewe, utafakari dunia inavyoenda.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukakaa na watu kila muda.
Ya, hiyo ni nzuri.
Mm.
Unajua hata ubongo muda mwingine unataka ujisikie wenyewe yani.
Mm.
Sasa ukijisikia mwenyewe unaweza ukawa kuna vitu vingine ambavyo ulikuwa unakosea unavirekebisha. Ya, na kujipima uwezo wako kufikiria.
Mm.
Lazima ukae mwenyewe. Safi sana. Lakini sasa ndio kuna swala moja la msingi sana. Sasa nikajua nitakukuta na wenzio hapa ili niwaeleze kwa sababu hiyo ni habari njema sana.
Kazi
Hapana, sio kazi.
ishu gani hiyo mzee?
Sio kazi, lakini naona tukilifanikisha hii ni sawa sawa tu na kazi.
Kama
Kwa sababu unajua nyinyi ni vijana. Vijana ni wana uwezo wa kuamua.
Musa umekuwa mzee sasa hivi?
Ah,
Mbona unasema nyinyi? Yaani badala ya sisi, yaani umekuwa mzee au wewe hiyo haikuhusu hiyo issue.
sisi no. Mimi pia ni kama kijana mwenzako, lakini nilivyoizungumza hapa si unajua eh?
Pumbavu.
Kwa hiyo sisi vijana tuna uwezo wa kuamua hiki kiwe hivi, hiki kiwe hivi. Sawa?
Nakusikiliza.
Yeah. Sasa na kama unavyojua kwenye hii shughuli hapa inayoendelea ya michezo lazima tuwe na kiongozi. Kuna watu kadhaa wametiania pale ya uongozi.
Eh.
Ehe. Lakini sasa sasa lakini sasa alafu sasa nakaga hapa
Kama kama. Eh. Sasa na mitikasi yake kwanza.
na atapata taarifa. Lakini sasa sema tumweke naniu Litete ambaye nani yule hawezi kutuongoza vizuri kwenye michezo.
Eh. Mm. Nani ambaye anatakiwa tuongoze vizuri pale? Sasa na Litete.
Yaani pale mtu ambaye anaweza akatuongoza vizuri labda tumweke bwana Bialo, kwa sababu Bialo cha kwanza alishaikuwa mwana michezo mzuri sana zamani.
Mwanamichezo kwenye sekta ipi? Litete kacheza mpira, Bialo mwanamichezo kwenye sekta ipi?
Ni sawa, Litete alikuwa mchezaji mzuri kwa kipindi kile, lakini Bialo ana passion ya uongozi, yaani ni kiongozi mzuri ambaye ana uwezo wa kusimamia misingi mizuri.
Eh. Eh. Nisikilize Musa, michezo inatakiwa iendeshwe na mwanamichezo, yeye ndo anaelewa thamani ya mchezo. Hawa viongozi ndo wanakuja kutuletea siasa kwenye michezo, kwamba sisi tunahitaji mpira, wewe unatuambia kabisa kwamba tufanye moja mbili tatu, tupeleke barua si wapi tuwe wapi wapi, wakati inatakiwa mipira watu wacheze, vinatakiwa koni watu waruke, zinatakiwa bibsi watu wafanye mazoezi, zinatakiwa jezi kwa ajili ya mechi. Wewe unakuja kutuletea siasa rafiki yangu kwenye mpira.
Wewe kuna kitu kimoja hujanielewa.
Au wanatakiwa wakae maofisini watengeneze mabarua yao, si ma CV yao, si manini yao huko. Mpira baba, mpira unahitaji mazoezi, mpira unahitaji uwanja.
Yule Litete kwanza kipindi anacheza mpira yule kwanza alikuwa muuni.
Eh, yule ngoja nikwambie, Litete anaweza kutusaidia kwa sababu kwanza amecheza mpira, hivyo kwanza ana uwezo wa kuselect wachezaji wazuri, hiyo moja.
Eh.
Pili, ana uwezo wa kuselect kocha mzuri, si unanielewa? Kwa jinsi alivyohudumu yeye na nafasi aliyokuwa nayo, ni rahisi kujua wachezaji wazuri kuliko kutuchukulia mtu yule sijui daktari Bialo, sijui daktari tena Bialo si kameramani
Unajua wewe unajua yule ni kiongozi. Wewe hujajua yule ni kiongozi.
wewe.
Sikia,
Bialo amesomea mambo ya nini, film production bwana wewe, mambo ya kushuti shuti, si ndio hicho?
ngoja nikwambie, yule Litete alikuwa mchezaji, afu kipindi anacheza kwanza, ukumbuka alikuwa anatumia vilevi.
Ehe, eh, ehe. Ah ah, kilevi hakina maana kwamba yeye ni mchezaji mbaya.
Mchezaji alikuwa mzuri, lakini ni muuni.
Ah ah, Ronaldinho alikuwa hapendi hata kufanya mazoezi. Ronaldinho alikuwa anakesha klabu, alafu siku hiyo anaamkia mechi na bado ana perform vizuri.
Haya, si muuni? Sasa ni muuni, huwezi kumpa uongozi.
Ah ah, nisikilize, kiongozi tunaomhitaji sisi ni mwanamichezo.
Haya, hajasoma. Umeona huyu Bialo, Bialo
Kaka, michezo haihitaji kusoma. Sisi tunachohitaji ni kwamba tupate wachezaji wazuri, tupate kocha mzuri, benchi la ufundi zuri, alafu sasa hao watu viongozi unaozungumza wewe, tutayahitaji mawazo yao, timu inaenda vipi?
sasa kwa mfano kama tumepata mfadhili mzungu, Litete anaongea Kiingereza gani hapo?
Ehe. Hapana, sasa hapo kwenye mzungu tunakuita wewe, unaongea naye, wewe hujui Kiingereza?
Sasa mimi nakuwa mimi nakuwa na nafasi gani?
Ah ah, wewe hujui Kiingereza? Ah ah, umeona sasa, ukianza kutafuta nafasi Kwa ajili ya maendeleo, tunakuona una ulafi wa madaraka.
Nakuwa na nafasi gani? Sio, yani lazima niingizwe kwenye system.
Hiyo system mnaoitaka ndio cheni ya kutengeneza hela, kupiga hela ambayo sisi bado huku tunajitafuta. Hiyo mnakosea, sio nzuri. Serious nakwambia, hiyo sio nzuri anko.
Ah.
Anko, nisikilize, mimi nakwambia kitu ninachokijua. Sio unanielewa? Litete anafaa kuwa kiongozi. Diallo hafai kuwa kiongozi. Diallo ana uelewa wake wa vitu vyake, ila Litete ana uelewa wa mchezo sisi tunaotaka.
Unajua yule Diallo amefanya kazi nyingi, yani ukiachana
Kazi alizozifanya sio za mpira.
kwa hiyo yani unajua kuna mtu mwingine ana kipawa
Nisikilize, Diallo, ngoja nikwambie, umeona Diallo? Diallo anaweza kuongea na watu wakatufadhili, wakatupa vitu, wakatupa nini, hivyo vitu anaviweza.
ya, yani ni mtu ambaye mwenye ushawishi ya sasa, sio umeona, hiyo ndo sifa ya uongozi.
Nisikilize sasa, hivyo vitu anaviweza, lakini kutengeneza timu, kuandaa timu, kujua mchezaji huyu nafasi hii, kujua huyu anatakiwa hivi kwa jinsi alivyo huyu, akipata mafunzo haya anakuwa hivi, hilo swala nalijua Litete. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya sisi, kiongozi awe Litete, alafu washauri tunamweka Diallo.
Ah, basi kiongozi wa Diallo, Litete awe msaidizi, kwamba wote wanakuwa mule mule.
Diallo hawezi akakubali kwa sababu Diallo ana timu yake. Yaani hiyo ndio shida, Diallo ana watu wake.
Lakini Diallo, Litete wewe unampigia kifua hapa, hana kitu. Diallo yule pale, Diallo kama atapita wote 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 hapo mna enjoy, wote mna enjoy. Diallo ana hela.
Kwa hiyo hapo mwanangu wewe kumbe hapo unatetea hela.
Diallo kishafanya kazi sehemu mbalimbali. Sio natetea hela, sipati mimi peke yangu. Yaani Diallo akipita, wewe pia una.
Musa, kuna siku umeona hicho unachokifanya hicho kitakuja kukukosti. Kuna siku sisi tutapata watoto, watoto wetu watapenda michezo, watashindwa kufikia malengo kwa sababu ya wazazi wao. Sisi tunachokitengeneza hiki, tunachomlalamikia leo hii sisi rais wa TFF Karia, ndo hicho unachokitaka wewe.
Sasa wewe unakuwa katika system.
Karia sio mtu wa michezo, ndio maana kaenda kuchukua hizo bilioni ngapi, sijui bilioni 13, kaenda kupiga rangi uwanja wa Tanga Mkwakwani ule. Hauna marekebisho yoyote zaidi ya kupiga rangi. VIPB mtu unakaa unaloa maana yake nini? Kapiga bati kijinga jinga tu afu unataka nisikilize, wenye akili wanajua jinsi gani ya kutumia hela ila sio kutengeneza maendeleo.
Unajua unaweza
Mimi nakwambia
ukamlaumu Karia ukasema kwamba pale kapiga hajafanya vizuri, lakini kumbe unaweza kukuta mafundi.
wewe vipi bwana wewe? Wewe waangalie wabunge wote wenye madigrii, waangalie wabunge wote wenye madigrii waliosoma mpaka nje, maendeleo kwenye vijiji yao, barabara hakuna. Lakini mwangalie Msukuma la saba huyo.
Unajua maendeleo ya kwanza, unajua watu hujua hawajajua.
Wewe vipi bwana? Tunatakiwa tumpe mtu mwenye uchungu, tunatakiwa tumpe mtu ambaye ana maono.
Sasa kwanza kabisa mtu anatakiwa awe na maendeleo ya ndani ya mwili wake.
Yapi?
Kwa mfano msomi,
Ukianza kujitengeneza wewe hapo, huo ufujaji, huo ufujaji na ulafi.
natengeneza watu wangu, lakini
Musa, ngoja nikwambie, wewe utajinufaisha kwa hicho kitu unachozungumza ndani ya miaka 5. Hatutayaona mafanikio ya Diallo, tutamtoa, tutaweka watu wengine. Lakini damage ulioileta ni damage ya maisha. Yaani wewe unaitengeneza damage ya maisha, kwa sababu mimi naiangalia kesho yetu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna balozi hatuna? Taifa kama taifa tunazo balozi kila sehemu.
tunaye
Mimi uone unataka uniambie sisi hatuna balozi wa Tanzania nchini Spain? Hatuna balozi wa Tanzania nchini Brazil?
tunaye
Hatuna balozi wa Tanzania nchini Argentina?
tunaye
Hatuna balozi wa Tanzania nchini Ureno?
tunaye.
Hawa wote wangekuwa wanasema tu bwana, wanaenda serikali ya Ureno, bwana tuna watoto 10 tunataka tuweke kwenye nini Academy ya Sport Lisbon. Tuna watoto 10 tunapeleka Academy ya Barcelona. Tuna watoto 10 tunapeleka Academy ya Manchester City. Tuna watoto 10 tunapeleka Academy ya Arsenal, ambayo taifa linawagharamikia watoto. Tungekuwa tunahangaika sisi timu ya taifa. Ila hao unaowazungumzia wewe wenye akili hawataki kulizungumza hilo kwa sababu watakosa upigaji. Kwenye miaka ya mbele tunakoenda hapo, nchi itakuwa iko sawa. Ndio maana hawataki kitu kama hicho. Shtuka, shtuka. Yaani usikubali tu kwa sababu ya hela.
Lakini sasa wewe ukiachana, unajua ukiachana hivyo, ule Keito yule nani yule Litete yule si Mzaramo yule, sasa Wazaramo maendeleo.
Usiangalie ukabila kwenye vitu vya mafanikio, unakwama hapo, unakwama. Tunachotakiwa kuangalia sisi tunatoka wapi, tunaelekea wapi na tunafanikiwa vipi. Full stop. Unazingua big time.